Hatimaye Mange Kimambi ametolea ufafanuzi na kutoa siri juu ya kuumwa kwa Diamond Platnumz siku ya Krismasi, ambapo aliweza kushare pia baadhi ya video clip kupitia Instagram yake na akitujuza pia namna ambavyo Krismasi hii imekuwa mbaya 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 kwa upande wake. Bana, hakuna ambaye hafahamu kilichotokea kwa Diamond Platnumz. Ameonyeshwa mara kadhaa akiwa hospitali, lakini pia najua kwa sababu ulikuwa karibu na Hot Chamber, unafahamu kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz baada ya Simba mwenyewe kulazwa. Unafahamu mambo ya afya bwana, sio kesi. Mimi nafikiri sina sababu ya kupoteza time yako, moja kwa moja moja kwa moja tuanze kufahamu kile ambacho Mange Kimambi ametujuza. Dada ambaye yuko nje ya Tanzania lakini anaiendesha bongo kama yuko nyumbani hapa bana. Mange Kimambi ametoa siri nzito ya kuumwa kwa Diamond Platnumz hapo jana. Aliposhare video yake Diamond Platnumz akiwa zake hospital na alikuwa ametundikiwa drip, alishtua watu. Okay, sawa bana, nataka nipite na huu ujumbe vile ambavyo kuna vitu vimejaribu kuingilia. So kesi anasema alishtua watu wengi ambao wanampenda na wengine walijua ni uongo. Hiyo yote watu wameshazoea kuwa Diamond akiwa na event mahali popote lazima awe na kiki, hivyo watu walijua Diamond anajifanyisha tu kwa sababu wakati ni ukweli kwa sababu anaelekea kufanya show yake, lakini wakati ni ukweli anaumwa kabisa na ilikuwa sio kiki bana. Bana, huyu ni Mange anatujuza bana. Ila baada ya Diamond kuonekana yupo chumba cha matibabu, Mange Kimambi alikuja juu na kusema siri nyingi kutokana na Diamond alivyokuwa mahututi. Mange Kimambi anasema hivi, oi sikio lako sasa bana, Diamond Platnumz anaumwa sawa, ila yote yanasababishwa na vitu anavyotumia. Ukiangalia hiyo drip aliyowekewa Diamond ni ya kuua sumu iliyopo mwilini, na pia Diamond anatumia anamaanisha Diamond bwana anatumia vitu vikali vikali, unajua vile anamaanisha hivyo. Diamond Platnumz bwana anatumia pia vitu nadhani kama vile vikali na vitu vingine, au vipi bwana? So ameendelea pia kusema na ndio chanzo chake cha kuumwa. Pia amezidi kusema kuwa Diamond amezidi kusema pia kuwa Diamond anawekewa hiyo drip ili atoe sumu iliyopo mwilini mwake. Kama haumwamini hiki kinachoongea, naomba mgugo hiyo drip mjue ina kazi gani, hivyo mtajua kuwa kweli ninachokiongea. Basi bwana Mange anachomaanisha ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa anatumia vilevi, sijui niite hivyo, yani dawa fulani ambazo ni kali kidogo na nini na nini, so zinapelekea kama kuzidi mwilini na vitu kama hivyo hapo. That's why pia ameweza kuwekewa drip hiyo ambayo inaua sumu mwilini. So nafikiri kama kiutu uzima nimesound hivi. Na hii ndio siri ambayo Mange ameweza kuitoa, watu wengi walikuwa haifahamu kwa nini Diamond Platnumz aliwekewa ile drip, kwa sababu zilikuwepo story pia kwamba Mnyabi bwana eti amekutwa na UTI imemzidi na nini, lakini mwisho wa siku Mange anatujuza kwamba hiyo aina ya drip ambayo Chibu kawekewa sio drip ya UTI na vitu kama hivyo hapo. Hiyo ni drip ambayo inahusika kuua sumu mwilini. Sijui inaeleweka pia hapa. Hii drip nitajaribu pia kucheki ama kupita nayo nijue ni aina gani ya drip, alafu nitakuja ni kuwajuza hapa kazi ya hii drip mwilini inafanya kazi gani na kwa nini inaua sumu na ni sumu za aina gani. Mimi nafikiri itakuwa imekaa poa sana kama nitachukua jukumu hilo hapo na kuja kuliwakilisha hapa hapa Hot Chamber. Hopeful tumeelewana vizuri kabisa. So pia voice yangu naona kama imepotelea hivi Christmas na nini, lakini tunaelewana vizuri kabisa. Mtazamaji, najua pia zimebaki siku chache tuweze kumaliza mwaka mpya huu hapa na kuingia Januari. Tuendelee kufurahia pia maisha, so endelea kujitunza. Mambo za madripu na nini inabidi ucheze nazo mbali. Tunza afya yako, jiweke sawa, usianze mwaka 2023 kwa mambo ya hospital na vitu kazi ile pale. Kuna washikaji Krismasi bwana wameamkia selo, vurugu zilikuwa mingi na nini. Oi.
Endelea kuitazama Hot Chamber. Hivi ndivyo Mange alivyotujuza juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Matumizi ya vito bana yamekuwa mengi sana. Oi Simba, inabidi upunguze bwana. Tanzania tunakutegemea ile kinoma noma bwana. Kama nilivyokujuza, press ni moko hapo down, imeandikwa comment, click zeni niandikie kile kitu ambacho mi baadaye nitakuwa nimerudi hapa hapa Hot Chamber, tuendelee kubonga pamoja. So stay tuned, don't go anyway, mpaka baadaye mimi nitakuwa nimerudi hapa. Kazi ni wako, mimi naitwa Sa.